Huu ni mfululizo wa makala mbalimbali zinazohusiana na masuala ya afya, na leo nitakuelezea makosa ambayo unatakiwa kuyaepuka wakati wa kunywa maji. Kama inavyofahamika kuwa mwili wa mwanadamu una asilimia 60 ya maji. Hivyo basi, ni vizuri kujua ni wakati gani wa kunywa maji, namna gani unatakiwa kunywa maji na ni kwa kiasi gani. Kosa la kwanza ambalo watu wengi huwa tunalifanya mara kwa mara ni kunywa maji wakati wa kula. Hii inapunguza mmeng'enyo wa chakula, yani digestion, na kwa sababu hiyo hutengeneza kiungulia ama heartburn. Kumbuka kuwa maji ni muhimu katika mwili wa binadamu, lakini ni vyema kunywa maji kabla ya kula chakula au dakika 90 baada ya kula chakula. Inaruhusiwa kutumia kitu cha majimaji kwa kiasi kidogo wakati unakula. Unaweza kutumia maji ya ndimu au limao, buttermilk, juice ya matunda, lakini sio kunywa maji kwa wakati huo. Vile vile kunywa maji wakati huna kiu. Hii huleta matatizo katika mwili kutokana na uhuru wa mafundisho. Mafundisho mengi hayana tafiti za kutosha. Hivyo unatakiwa kusikiliza mwili wako na kunywa maji pale tu mwili unapohitaji ili kuepukana na athari zifuatazo. Unywaji wa maji wakati huna kiu hufanya ubongo kuchanganyikiwa. Ni ngumu kumeza maji wakati ukiwa huna kiu, na hiyo ni kwa sababu unajilazimisha. Maji yakizidi mwilini husababisha matatizo ya kupungukiwa na chumvi kwenye damu ambayo kwa kitaalamu yanaitwa hyponatremia. Vile vile husababisha matatizo mengi kama vile matatizo ya figo, matatizo ya ubongo, shinikizo la damu pamoja na matatizo ya ini. Kosa lingine ni unywaji wa maji ya baridi ama chilled water. Unapokunywa maji ya baridi hufanya mwili kuzuia maji na kukaa kwa muda mwingi mwilini, kutoka kwenye tumbo hadi kwenye utumbo mwembamba. Na mwili hutumia nguvu kubwa kubadilisha maji kuelekea katika hali ya joto linalotakiwa kabla ya kusafisha maji hayo. Na kwa sababu hiyo hutengeneza mazingira ya vyanzo vya magonjwa mengi mwilini. Kama ulikuwa hujui, unapokunywa maji ya moto mwili hupitisha maji kutoka tumboni hadi kwenye utumbo mwembamba kwa dakika 7 hadi dakika 10. Na unapokunywa maji ya joto la kawaida, mwili hupitisha maji kutoka tumboni hadi kwenye utumbo mwembamba kwa dakika 20. Kosa jingine ni unywaji wa maji ukiwa umesimama. Hii hufanya maji kutembea kwa haraka zaidi na hufanya maji yasitumike kwenye mmeng'enyo wa chakula, hali ya kuwa maji ni kiungo kizuri kwenye mmeng'enyo wa chakula. Unapokuwa unakunywa maji ukiwa umekaa, viungo na tumbo vinakuwa vimetulia na huweza kufanya maji kutumika kwa uzuri kwenye mmeng'enyo wa chakula. Kosa namba 5 ni unywaji wa maji kwa haraka. Hii ni hatari sana, kwani mate ya binadamu yana alkaline ambayo huchanganyika na maji na kupunguza acid iliyopo kwenye maji. Mate ya binadamu yasipochanganyika na maji yanayokunywa huweza kuleta matatizo yanayosababishwa na acid. Hivyo basi, njia sahihi ya kunywa maji ni kwa utaratibu ili kufanya mate yachanganyike na maji na kupunguza acid, na pia hufanya maji yatumike vizuri mwilini. Vile vile husaidia kutokwenda haja ndogo mara kwa mara. Nikukumbushe tu kwamba maji ya moto hufaa zaidi katika kusaidia mmeng'enyo wa chakula, husafisha tumbo na vile vile husaidia katika mzunguko wa damu. Kumbuka, unapokuwa umekunywa au kula kitu cha baridi kama ice cream, hakikisha unakunywa maji ya moto haraka sana. Na huo ndio mwisho wa makala hii ya afya. Niliyekusimulia makala hii naitwa Zena Kasim. Nikukumbushe kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel. Asante hadi wakati mwingine.